Many people have been asking me, can I get a good car for less than 400,000? So this is a video for you. Watch this video to the end and I hope you'll get what you're looking for. So leo tunaangalia low budget. Tunaanza hata tukipata ya 150, tuende mpaka 400, mpaka 600. What car can you get with your budget? So stay tuned till the end. Give this video a like and make sure umesubscribe. Without much say, si tuanze video. So we start off with this Mark X, white in color. So inakaa poa, lights naona ame inaitwaje, kuweka tint ile isikue yellow, unaona. So it is a KCB, unaona, very nice, very nice. Nitakuwa naonyesha price in just a short while. So naona ameipaint huku purple, very nice, very stylish. Tires in good condition. Alafu body iko in good condition. Eish, Mark X. Naona iko na reverse camera, ndio hii hapa 250G. So that means this is a 2500 cc car. So ni gari iko na nguvu, ndio ni gari iko na nguvu. And then one thing watu hawajui kuhusu Mark X, inakuwa rear wheel drive. Hii haizungushangi ya mbele, inazungushanga hii ya nyuma. So that means hii gari iko na hump nyuma, haiwezi beba mtu tano. So unaona hiyo hump na ni very big. So this is a proper 4-seater. What is the condition of the seats? As you can see, ni fabric, and then the condition iko sawa. It just needs cleaning, you know, deep cleaning. Haya. Hata hiyo locking iko sawa sana. Acha tuone hapa mbele venye iko. Haya. Hapa mbele inakaa hivi. Wow, check hiyo center console. Very nice. Iko na screen. Speakers ndizo hizo hapo. Haina mambo mingi. Hata condition of this seat iko sawa. So hii ni kushona tu. Hii ni kushona. Very nice. Hapa sioni anything. Sioni anything more, you know. So wacha tuone mileage. Is it? No, hii iko na cutout. Iko na cutout, so we'll not be able to see mileage. So it is a good car. From the look of things, it is a very good car. So hii gari ina go for 685. Acha nionyeshe details about the car. Ndio hiyo price 685, 2500 cc, hiyo nilikuwa nimewaambia. Year of manufacture 2008, unaona. So the condition, the outlook iko sawa kabisa, unaona. If I was to give it a score out of 10, hii naweza ipe 6. Niulize kwa nini? Tires in good condition, body in good condition, interior in good condition. So hapa mbele utajiangalia ni venye mwenyewe ako mbali kidogo, so sitashinda nimemuitaita, but you'll do your checks more. Kama hiyo price imekufurahisha, you'll do your checks and then you consider buying this. Yeah, 685, and maybe unegotiate. Unaona, maybe unaweza anza hata 550 usikie mahali mtafikishana. Mtu aanzangi na hiyo 685 ati una negotiate 5000. No, unaanza hata 550, mnasikia mahali mtafikishana, si ndio? Haya, call the number on the screen, you get this car. Very nice. Haya, hapa tuko na Nissan Tiida. This is a sedan. You know, kuna Tiida hatchback. What I mean by hatchback ni, haya, hii ni sedan. Sedan si mnajua tu ni saloon car. Unaona? Yenye iko na boot nyuma. Sasa hatchback hainanga nini, boot, nini, the extended boot inakuanga ina fall. Mwenye ataelewa ataelewa. Hatchback ni hatchback. So Tiida ndio hii hapa, KCW. Yeah. It is in very good condition in terms of outlook. Haya, tires iko in good shape. Na tires ni hizi za mabati, inawekwa cover juu. Unaona? Ndio hii. Then one thing about Nissan, you should be nini nayo, unastahili kuwa chonjo nayo ni gearbox, you know?
Unajua watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini utuletei Nissan sana zile used. Nissan huwa na issue na gearbox. So why I don't like bringing them ni kama imekuwa ikitumiwa vibaya itakuramba tu yani. Lakini ukipata Nissan mzuri ni mzuri, unaona, but you have to do checks kwanza before buying a Nissan. You know, uifanyie gearbox, uiendeshe long distance, ukiona haijachemka nini, unaona. So that's one thing about Nissan, you should be very careful nayo, si ndio? So wacha tuangalie hii Nissan and checks utafanya. Hii lazima ufanye test drive, uende mpaka hata LD na urudi na isichemke, unaona ya, na isichoke kwa milima. Haya, wacha tuangalie hii. So hii Nissan yetu ndio hii hapa, Tiida. Wacha tuangalie interior. Interior iko very clean as you can see, very very clean. Iko na material fulani hivi, hard hard fabric. Haya, wacha tuone on the driver side how it is, alafu nikuwa naonyesha details about the car. So inakaa hivi na it has eco mode. What eco mode does ni it cuts some power to save fuel. So unakuta ukienda na 80 kilometers per hour haitumii kama the normal engine, ina cut some power and then ina use less fuel, so it is very economical. Wacha tuone sasa details about the car. Gari inakaa mpya mpya mpya. So details ndizo hizi. Price ni 640 as you can see on your screen, 1500 cc, year of manufacture 2012. So yeah, if you are interested in this car, call the number on the screen. Ni kagari kapoa, lakini you will have to do test drive, na ni ile rough, unaifanyisha kazi rough, unaipeleka kwa uneven ground, ile watu wanasema ni off road, unasikia suspension iko aje, unaipeleka long distance uone kama itachemka, na sio ile kuenda kupumzika, unaipeleka kutoka Nairobi mpaka Eldoret, kutoka Eldoret mpaka irudi, the same day. Ukifika hivi LD unageuza gari, unaona, unarudisha mpaka Nairobi na isichemke. Ikichemka jua it has issues with the cooling system, si ndio? Ama engine. So yeah, consider this car. See you on the next car. So hapa tuko na Toyota Fielder KCH. Ananiambia bei ametemenga, amekatakata kidogo. So it's a good Fielder, it's a good Fielder, 1800 cc, it's a good one, KCH. So what you'll do ni huku uta scrub na upake rangi vizuri. Tires uta negotiate nazo, si unaona zimeisha. Utamwambia ni aje nitolee za miguu, ndio at least mi nisiende kuhangaika nayo, si ndio? Yeah, hata body utamwambia akutolee. Hiyo ndio reason ya ku bargain, unaona. Otherwise interior iko poa, it has Isofix. Isofix ni hizi viti za watoto mtu huweka hapo, si ndio? Hizi two locks unaweka hapo ile kiti ya mtoto anakuwa safe, si ndio? Haya, decent boot space, hata ni big big boot space. Wacha tuone hapa ndani venye iko. So inakaa hivi ha? Iko sawa, inakuja bucket seats, armrest ndio hiyo hapo, ni automatic, iko na screen hapo, but naona hapo kwa screen ni kama imeingia ndani, it needs work. So whatever price atakumentionia, we muonyeshe hizo ish ish, akutolee hizo. So wacha nionyeshe price and then uta negotiate. Haya, ndio hizi details. So hii gari ni 800K, ni 1800 cc. So hii sio ile engine ya kawaida ya Fielder, hii iko na engine kubwa. Price ni 800K. So mi nikiwa wewe, if you're interested in this Fielder 1800 cc, iko na roof rail hapo, iko na spoiler ya hizi lights hii. So mi kama ni wewe na mentionia hizi Kama ni body na mentionia hiyo na hiyo screen hapo. So unamwambia, "Ni aje, fanya aje, niondolee kitu." So hiyo kazi nikipima itakuja pesa fulani, let's say for example 100K. So niondolee 100K ndio hii gari nichukue. Mwenyewe atakuelewa, atakuelewa na mtasikizana. Unajua hii kitu ni biashara, lakini naona taya za mbele ni kama ziko poa, so I think ni za nyuma peke yake. So utanegotiate hizo za nyuma, body hapo, then yeah, uchukue hii gari. It is a very good car. Aya, hapa tuko na Vitz, it's a KCP, metallic silver in color, inakuja na rims za mabati, very nice. Unaona, the tires ziko in good condition, unaona, so ziko in very good condition, very good, very good, very good, very good. Tutakuwa tunaangalia details. Price yake ni 595, But one thing nimeona na hii gari imekuwa repainted. KCP, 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 ai, hapo mtanikubalia tu niwachane nayo juu I don't get it. Kurepaint gari yote na ni KCP,
Yes.
It doesn't make any sense. Wacha tuende tu mbele, wachana na hiyo. By the way, kuna watu wamekuwa wakitafuta 7L. Yeah. Ndio hii hapa. Hii imetoka kwa PSV service. Eh? Acha tuiangalie. Na is it a low budget car? I don't think so. So wacha tu niwaonyeshe details mwenye anadai hii 7L, ndio hizo details, just in case you need a 7L, ndio hii, na iko na viti, si unaona? Very nice, very nice, very nice. Just in case you need, unaweza call, but that's not in our budget. So wacha tuende kwa budget. Kuna hii gari inaitwa Toyota Vitz KBL. Nikiangalia the outlook inakaa poa, ndio unaweza sema imekuwa repainted, but we understand the age. Unaona, price ni 415 but you can negotiate further. Naiona hii ni zile first generations, unaona, sijui kama imefunguliwa. Yes, it's open. Very nice. Angalia ndani venye ni safi. We, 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 we. Iko na cupboard space kadogo, yani for 2 3 briefcases, two, let me say two. Very nice. Wacha tuangalie on the driver side how it is. So hapa mbele inakaa hivi. Unaona shifter yake mahali iko ndio hii hapa. So hapa katikati inakupea more space for putting other things. Hata naona iko na cup holder hapo. Very nice. Viti ziko in good condition. Mimi nikipenda interior hiyo gari huwa naiaminia sana. So hata hii naiaminia sana. So sijui kama mileage tutaona. Mileage yake ni 141. Mileage yake ni 141 na iko na powered window. Very nice. Hii gari ni safi. So call the number on the screen na hii gari utaipata. Iko na new number plate. Haya, ndizo hizi details. Year of manufacture 2003, price ni 415 na engine capacity ni 1300 cc. Tires sijawaangalia tires. Tires ni mpya na ni rims za mabati, inawekwa hii juu ya plastic. So very nice. Consider this car. Haya, hapa tuko na Toyota Ist. It's a KBR, white in color. But first ish nimeona ni hii space hapa mpaka mkono inaweza ingia, unaona, na si ati iko open, iko closed. So siko hapa kuwape something yenye utafanya kazi, so it's better I move to another car, si ndio? Yeah, mtanielewa tu, mi nakuanga hivyo. Mi kitu kama hainifurahishi, kitu kama hayuko vizuri, mi nitakwambia tu. Wacha tuone hii Honda Fit. Kuna watu by the way wamekuwa wakiitisha Honda Fit. Yeah. This is a KDA, so I hope it's Paint yake ni origi juu hii gari sio mzee, si ndio? So without much say, it is a KDA, iko na alloy rims, by the way inakaa fiti. Newer tires. Hapa siwezi sema kitu kuhusu tires, hata nyinyi mnaona tu. Very good, very good, very good. Ah, gari iko sawa, gari iko sawa. Yeah, so ndizo hizi details about this KDA. 1300cc, year of manufacture 2013, price 750, but I think you can negotiate more and more. I don't think hiyo ndio price ya mwisho juu naona some form of painting, na think ni bumper, unaona. So yeah, call the number on the screen if you need this Honda Fit, si ndio? Yeah. Haya, kuna mtu alikuwa ameitisha Fielder ya less than 700K. So hapa niko na KBU, Toyota Fielder, metallic silver in color. Very nice. Naiona venye iko. Tires ziko in good condition, you will not need to change. Nakuja na rims za mabati, inawekwa juu ya plastic. You know, hizi taa. Naona some form of repainting hapo kwa bumper, but it's not a big issue. Unaona? Acha nione kama hata so unajua mi nafanya kazi ya DCI. So hapa kuna screen ni manual, by the way ni manual. Haya. So kama umekuwa ukitafuta Toyota Fielder manual, here hapa kuna moja. Unaona venye iko. Yeah, so one thing nime notice, it has been repainted. Hiyo naye nime notice it has been repainted. So if you need this KBU that has been repainted, you can call the number on the screen. Yeah. Lakini kama hutaki, endelea kuona utapata another car, si ndio? So ndizo hizi details about the car. This is a 1800cc. Price ni 685 na year of manufacture ni 2006, just in case you are interested in this unit. So yeah.
This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service.
Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on a wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome. Hapa we have another car. Hii ni Nissan Note new shape, KDD. Hiyo ndio number plate KDD. Alafu naona inakuja na parking sensor. So tires in good condition, inakuja na rims ya mabati, inawekwa juu ya plastic. Very nice, color ni metallic silver. Inakuja na spoiler. Very nice, a lot of parking sensors hapo. Siwache tuone ndani venye iko. Acha tuone ndani venye iko. So hii gari ni mpya. Unaona hata viti venye iko. Very nice. Inakuja na screen hapo. Alafu inakuja na eyesight, ndio hiyo hapo. So ni gari tunaweza sema latest. Ndizo hizi features zenye inakuja nazo extra. Lane assist, traction, and then hiyo camera, hiyo pre-collision camera. Inakuja powered window. Very nice, very very nice. Acha tuone nyuma venye iko. A lot of space. One thing I love about Nissan Note ni space. This car has a lot of space. Unaona hata boot. This car has a lot of space. So you should consider it. You know, KDD, Zilikuwa mpya 2020, you know. So details about the car. This is a 2014 car. Ndizo hizi details. Ndizo hizi details. So this is a 2014 car, 1300 cc, price in 750. So the car is in good condition. Unaona? Very good condition. KDD zilikuwa mpya enzi ya corona, that is 2020. That's when these cars zilianza kuingia on our roads. Yeah. So inakuja na winkers huku. Gari fiti sana, sioni any form of repainting. Hata ukiangalia hapa kwa bumper iko intact. Unaona? So yeah. And then this line iko consistent. Look at it. Look at it. Iko very consistent. Si ati kuna spaces, you know? So hata ukiangalia pia hii side iko attached together. So hii gari ni kama haijagonga kitu. So this is a very good buy. So if you have less than 750, sio ati hiyo price ni mwisho, unaweza negotiate more and more. Unaweza mwambia unaweza anza hata 650 usikie mali mtafikishana. Unajua hii kitu ni biashara. So you start low and then you'll mtafikishana mahali, si ndio? Yeah. Haya, kuna watu wamekuwa wakiitisha Probox, a clean Probox for less than 600. Here is one. So hii ni KCM, unaona? Very nice. Inakuja na alloy rims, ndizo hizi. Tires in good condition. Wow. Acha nione pia nyuma, yeah, pia nyuma ni hivyo. By the way, ako na tires, ziko na tires fit ni Yokohama. So hii sio ile mchina. Ja, kuna watu wanaogopa mchina. So anyways, wacha tuendelee na video. Yeah. I'm looking at any form of repainting. Yeah. Lakini naona nyuma iko na space kubwa hapa. Sijui kama iko open kweli. No, it's not open. So I don't know what happened to that, but we'll find out. So nikiangalia huku, so hii ni gari ya kazi sana sana. Yeah, if you are there, you need something ya kubeba beba vitu, here is one car. Yeah, very nice. So on the driver side ndio ni powered. Hizo huko kwingine ni zile analog ya kuzungusha. Yeah, wacha tuone mileage. Mileage yake ni 150. It is not making any sense. 150 haifai kuwa na hiyo nini, ikae hivi. Juu hizi gari mostly zinaingia Kenya na 100,000. Unaona, ndizo hizi details. 1500 cc. Yeah, so I think mileage ameguza. Probox hiyo vitu za low mileage. Mwenye anajua Probox anajua. Haya, twende kwa next car. If you need this car, just in case imekufurahisha, but I think hiyo mileage ameguza. Anyways, without info, if you need this car, contact the number on the screen. Haya, nani huyo alikuwa anatafuta Passo? Hii ni KDA, as you can see, KDA. Kama umekuwa ukitafuta Passo, unataka kuanza taxi business, but I don't think hii inaweza ingia Uber because of the year of manufacture. Viti ziko in good condition. Boot space decent, maybe 2-3 briefcases. Yeah. Wacha niende on the driver side. Hii maybe uweke taxi, unaona? Because year of manufacture ni 2013. And I think they want a car less than 10 years. So ingekuwa 2015 ingekuwa ina make sense. So utaiweka tu taxi business, si ndio? Yeah. Otherwise body iko sawa. As you can see, body iko sawa. Hapo sitainyima credit. Unaona? Mbele inakaa hivi. Haina mambo mingi. This is a means of transport. And then one thing nimeipendea, shifter yake, unaona mahali iko ndio hii hapa. So hapa inakupea a lot of space. Unaweza weka ile center console ama unaweza iacha hivyo just in case you want to stretch your leg, una stretch huko. It has powered window. Gari fiti, wacha tuone mileage. Tuone kama ina make sense.
Mileage yake 160,000, ndio hiyo hapo, 160,000. Just in case you are interested in this car, Passo KDA. Acha nionyeshe details. Tires ziko in good condition. Imekuja rims ya kazi, inawekwa hii cover juu, so iko sawa sana. So price yake ni 580, but you can negotiate further, you know, ndio hizo hizo details. Year of manufacture 2013, 1000 cc, so that means in terms of fuel consumption iko a bit forgiving. And then 580, unaweza anza low usikie mahali mtafikishana. So just in case you are interested in this car, contact the number on the screen. KDA sio gari ati imeenda sana, sahii tuko KDT, so yeah, contact the number. Kuna gari nimepatana nayo hapa inakaa Alphard, you know, but sio Alphard, inaitwa Toyota Grand Hiace. Eh? Inakaa poa sana, unaiona, it's so big. Ndio hii jina yake Grand Hiace. Then inakuja na reverse camera, ameiwekea pipe pale, so it has sound. Unaona venye iko big lights, very nice, very nice, very nice. Sijui if it's open. I hope it's not open. So let me go on the driver side. Maybe on the driver side it's open. Year of manufacture two, two. It's not open. So ndani inakaa hivi. It looks so spacious. Nitakuwa naangalia huku. It is very spacious and it's 7 seater na it can also carry 8 people. You know, huko nyuma iko na a lot of space. So if you have been looking for this kind of car, KAY, and then year of manufacture 2000, engine capacity 3000 cc, and then price in 750. Ndizo hizi details just in case mtu akuwe na any doubts, ndizo hizo. So hii gari ina go for 750. It's a very good car. Kama mafuta sio an issue to you, this is a very good car. But kama mafuta ni an issue to you, unaweza nunua the new Noah ama Voxy, si ndio? By the way, kama umekuwa ukitafuta Benz, here is one. And then it's wide. Sijui kama ni E-class, but we'll be finding out. So ni KBB, as you can see, very nice. Original Benz rims, unaiona. Na ananiambia hata tires hajaibadilisha na ametuonyesha spare hiyo yenye tumeanza nayo. So it is a very mint, mimi naweza sema mint car. Unaona? Wacha tufunge tuone what car this is. Aya, ni S. Na iko na soft lock. Umesikia? Nimeifunga kidogo and then ikajimalizia. So this is a S320. If you've been looking for a S, here is one. So tutakuwa tunaangalia. By the way, body iko mint as you can see. Huku tu ni kubuff and then irudi fiti. Color ni metallic silver just in case. Yeah. So wacha tuanze na hapa nyuma. Inakuja na leather seats and iko perforated. Sijui kama iko warmed ama cooled, I'll be finding out. Iko na decent legroom as you can see. Na inafaa una lock hivi. Yeah. So ufai kugonga. So hii ni wooden trim as you can see, hii ni true wood. Iko na controls mingi sana ya viti ndizo hizi, memory seats ya side mirror. It has a lot of things. So when you are entering this car, unakaribishwa na hiyo, unakumbushwa it is not just an ordinary car, it is a Mercedes Benz. So inakuja na bucket seats na ziko wide. So hii ni ya any size of person. If you are plus size, you are good to go. If you are mkonda kama mimi, you are good to go. So hii inakaa hivi. Kuna steering controls ndizo hizi, and then cheki venye inakaa fiti, angalia tu mpaka the co-driver ako na controls zake pale. Very nice, angalia, very nice. Gari safi sana, iko in mint condition.
Unaona? So ndizo hizi details. Mileage yake ni 67,000 kilometers. By the way, mi seller huwa ana display mileage, me I tend to believe him more. Unaona? So ndio hiyo number, just in case you need this. Price ni 1.45. Nitakuwa nawaulizia price ya mwisho. S320, usiforget. By the way, nilikuwa nadhani gari ni E. Kumbe ni S. By the way, ni wide body. So engine yake inakaa kubwa sana. Ni size gani?
3.2.
Oh, 3.2 ni petrol.
Petrol.
Oh, very nice. By the way, iko in mint condition. Yeah. Wow. Haina any forms of rusting. Hii huko unaitumia sana. Juu vitu zake ni ziko intact tu.
Iko everything works. Everything works.
Iko poa. Hii ningekuwa na pesa ningeichukua hii. So
Everything, suspension, everything works.
All right. By the way, pia iko na sunroof. By the way, sikuwa nimeona. Very nice. Very nice. So if you're in need of an Mercedes Benz, yani kitu luxurious, it has a
Spare. Ni venye tu ilikamili.
Haya, by the way. Oh, hujaguza bado.
Sijaiguza hata spare. Eh?
Kuna picha. Piga.
Tupige tu. Na unaitwa nini hiyo group nini yako inaitwa? Juu nilicheck in, nilicheck
YouTube. Umeview?
nimeview, niliview Naivasha rally, ulikuwa uko sana sana.
Aha. Aha. Nilikuwa huko sana.
Eh,
So mi naitwa KK Media.
naitwa Joshua. Unajua Jopo.
Joshua, asante.
Inaweza kuwa bado haijajipa lakini itajipa, Mungu tu atatuonekania.
Walai tena.
Eh.
So hapa tuko na Toyota Auris KCD. Yeah. Sky blue. Aya, cheki hii color ni sky blue hivi. KCD, very nice. Na by the way iko in good condition. Na kuna kitu imeni surprise price yake, but hiyo nitakuwa na discuss na the owner kwa nini hii price yake iko juu kidogo, yeah? So acha tuone ndani, acha tuone ndani. Ndani inakaa hivi, ndio inakaa mint, ukiweza angalia hata huku very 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 clean. Viti ni leather, yeah? Viti ni leather, very good, very good. Aya, inakuja na rims, alloy rims, tires in good condition, you'll not need to change, yeah? Size 15 tires, yeah? Haya, inakaa hivi. Naona center console yake ni automatic, viti ni leather, very nice, very nice, very nice. So details zake ndizo hizi, ndizo hizi details zake. So price ni 925, 1500 cc na year of manufacture 2008. So bro, ni aje? Hii 925.
Yes.
Hey, afuja tu anga. Best price unaweza peana ni ngapi?
Price yake ya mwisho
Ile best kabisa.
880.
880. Iko bei yake na venye iko sawa.
Hii nimesema 8, condition yake iko sawa.
Condition. Aha. So ni buy and drive.
Hiyo hakuna kubahatisha.
Oh. Ah, hiyo tunaweza. So umesikia ni buy and drive.
Imepigwa tu maji. Ni hapa lakini ndio nitaangalia. Huwa kao eh?
Oh, hiyo hata ukiwasha taa. Hiyo hata ukiwasha taa inaisha.
Ah, hata nikitoa hiyo bulb itaisha. But nitaangalia, wacha ikae hivyo niangalie mahali na ilipigwa maji na pressure naingizia.
Aha. Oh, kweli kweli. So umejisikilia 880, you have a clean unit. Hii ananiambia ni buy and drive, uanzi ati kubadilisha vitu. Ha? So tires naona utanegotiate nayo, unaona? Utanegotiate na hizo za mbele, hizo za mbele naona zimekulika kidogo. So just in case you need an Auris clean one, buy and drive, here is 880, and I think anaweza anguka kidogo sana. Unamwambia tu hizo tires za mbele zimeishaisha, please niondoleka kitu. So hata kata, so 880 and still you can negotiate. So huyu ni Dan.
Huyu ni Dan. Unaweza mpata pale YouTube Afrique Media, you know. So wacha tuendelee mbele tuone more and more cars. So I'm still looking for a 200K car, bado sijapata. Yeah. Hapa kuna Vitz 630 KCX. Is it making sense? Yes, it's making. Wacha niwamulikie hii Vitz KCX. Na naona bumper. Wacha nione hii line, is it matching the other? So very nice, very nice, very nice. Hiyo hii nimedetect some ish ish, so sitashinda nimemulika sana. Kuna mtu ataitisha hii Subaru. Hii ni ile mambo kitambo, Impreza. Impreza ile ya kitambo, lakini naona taya ameiweka spare. Yeah. Ameiweka spare. I think imepata tire problems hapa. Yeah. Acha tu niwaonyeshe. Hiyo acha tu niwaonyeshe details just in case you need. Ndio hiyo details. So hiyo nitawaonyesha, hiyo haina shida. You know? Acha tuende mbele, tuende mbele tuone more. So hapa tuko na Land Cruiser VX. Eh? Wewe, wewe. Hiyo ni hapana machezo hii. Unaiona? Inakuja na mud terrain tires, so it's ready for rough terrain. Unaona? Mud for breakfast, those kind of things. So nyuma inakaa hivi, that is the spare wheel. Inakuja na roof rack. Unaona? Wacha tuone ndani. Ndani inakaa hivi na inakuja na sunroof as you can see. Nyuma ni seats and you can still fold them for a big boot space. Wacha tuende on the driver side tuone more and more things. So na atakuwa anatuelezea more and more things about the car. So mbele inakaa hivi. Mileage yake ni 356, ndio hiyo hapo 356,000 kilometers, na it is making sense. Ndio hii 5 speed manual na off-road gear, you know. Viti ni leather na ni bucket as you can see. Ndio hii air intake, yeah. So yes, saseni. So mbele inakaa hivi. It looks mint as you can see. Wacha tuwakishie tuone how it is. One kick na ishachukua. Umesikia? One kick ishachukua. So ndizo hizi details about the car. Nitaonyesha the number. Unaona? So ni 4200 cc. Year of manufacture 2000, you know. It has a big engine, so it has power. Unaona? So this is a good car. Bro, four wheel inafanya fiti, kila kitu iko fiti. So ni buy and drive. Sawa. So mmejisikilia from the owner. Just in case you are interested in this car, everything is working. Everything is working. So contact the number yenye nimewaonyesha na hii uchukue hii gari. Na make sure umemwambia KK Media. Umeiona kwa KK Media, si ndio? So thank you for watching. Let's go on another car. So hapa tuko na Toyota Axio non-hybrid. Rims zake zinakaa hivi, very stylish, na tires ziko in good condition, na body iko flawless. What I mean by flawless, haina any madents, haina mavitu, iko so clean. Naona iko so clean as you can see. Na imeandikwa G edition. So I don't know what that G means. So you can comment down there on the comment section, uniambie ina means nini, you know. You can't know everything. So interior inakaa hivi, very nice, very very nice, very clean. Yeah, unaona venye inakaa, very smart. By the way, ni gari safi sana as you can see, unaona. And then aya, hii ni manual bana. So ni 5 speed manual, ndio hiyo radio system, ndio hiyo hapo, viti ziko in good condition. Yeah. And then Iko so clean, iko sawa sana. So inaweza highly recommend this car. Very clean. If kama umekuwa ukitafuta manual Axio, here is the car. Yeah. Na by the way, kuna watu wamekuwa wakitafuta Mazda Demio locally used. Yeah. Hapa tuko na KDE Mazda Demio white in color, inakuja na alloy rims. Yeah. Body uta touch touch mali kama huku unafanya tu kazi kidogo tu, unaona. So but me, one thing I love this kind of cars na how this is hajai repaint, so hiyo ni kazi utajifanyia. Yeah. Unaona, so acha tuone ndani venye iko very clean as you can see, viti ni fabric. Yeah. Mileage ni 153,000 kilometers. It is making sense. Inakuja na steering controls, ndio ile shifter yako pale, lakini hiyo ina mambo na screen. Very good. Oh, na hii ni petrol, unaona, so iko in mint condition, unaona. So if you're interested in this Demio, wacha kwanza nionyeshe details. This is a ndizo hizi details, just in case you're interested in this car, ndizo hizo details. Year of manufacture 2014, so it is probably 10 years old, so you should consider this one. So haya, by the way, hapa tuko na Suzuki Splash. Najua ni watu wachache sana wanaijua, blue in color. KCR, sio ati ni gari new sana ati utakosa kuijua. KCR, unaona ni kadudu like, ama ni hii inakaa Note, unaona. So it's a very good car, but then ni unique cars. Kama inakaa design gani? Ractis, naona kaa inafanana na Ractis. So yeah, so details zake ndizo hizi. 1300cc Suzuki Splash, year of manufacture 2011 na price ni 560, just in case you need it. So inakuja na alloy rims, tires in good condition. Yeah. Haya, hapa tuko na Nissan B15. Kama umekuwa ukitafuta Nissan B15, watu wengi wanaijua Sunny, Nissan Sunny. Here is one KBN. Unaona? I'm coming to this Toyota Isis. So inakuja na road cruiser tires. So hata ukipatana na rough terrain, sio ati itakuwa hard, tires hazitakuwa hard. Unaona, white in color, body iko in good condition, tires in good condition, you will not need to change anything. Unaiona? So alafu ni big, unaiona? So ni tires big kidogo. So yeah, acha niwaonyeshe details about the car. Ndizo hizi details. Price ni 475 and then engine capacity ni 1500cc, year of manufacture 2004. So venye nimeiangalia hivi, wacha tuangalie hapa nyuma, iko in good condition. Na naona iko na ngoma hapo hatari sana. Interior iko very clean. Yes, habari. Mileage yake ni ngapi? Mileage ni safi sana. 216,000 kilometers. So yeah, hii gari iko well kept. So consider this car. Yeah, consider this car. Very clean, big tires. Hizi tires hazitakuwa hard na this kind of terrains. So consider it. Yeah. Haya, umekuwa ukitafuta Toyota 100, look no further. Hapa tuko na Toyota 100 KAP as you can see. So price yake ni 390. 390 you have this car. Naiona? 390 you have this car. 100 ndio hii, white in color. Naangalia exterior, inakuja na alloy rims. Hizo side zinafanyana na hii side. Yeah, they look the same. Sasa tuone ndani. Oh, poleni, pole pole. So mwenyewe ako ndani. So ndizo hizi details about the car. It is a 1996 car, 1500cc, price ni 390. Just in case you're interested in a Toyota 100, look no further.
Exterior iko sawa, so nimepata ndani ako na phone call, so singetaka kumsumbua, let him continue. So if you're interested in this car, I know you can negotiate more. Unaweza anza hata 300 usikie mahali mtafikishana mwisho, sawa? Haya. Haya, hapa tuko na G Touring. Kama umekuwa ukitafuta G Touring KAV, alafu naona ni kama imekuwa repainted KAV, KAV, but it's making sense. Yeah, it's making sense. So white in color, as you can see it, very nice, very nice. Inakuja na alloy rims. Wacha tuanze na ndani tuone how it is. Viti ni leather, amejaribu kuimaintain. Mileage 171. Iko na wood trim, ndio hiyo inaonyesha saa hii saa 1 na 12, sawa tu. Nyuma inakaa hivi. Viti zinakaa hivyo. So inakuja na roof rail. Yeah. So wacha naonyeshe. I think hiyo mileage imekuwa nini, imeguzwa kidogo, but it's not an issue. Price ni 470, 1500 cc, year of manufacture 1998. Tires in which condition iko, unaweza negotiate nazo, sio ati ziko in that bad condition, unaweza negotiate nazo. Yeah. So hapa tuko na Toyota East, yeah. Naiona the body iko fiti, body iko sawa sana, unaiona. So it's a very good car, KBS. So naona amelock, but it's a very good car, it's a very clean car. Me, I can highly recommend this car. Unaona? So here are details about the car. Price ni 560 na year of manufacture 2006 na engine capacity ni 1300 cc. So if you're interested in this car, please do consider calling me and you'll get this unit. Ukinegotiate hata tuseme hata 5 mnaweza kubaliana and stuff. So tires ziko in good condition as you can see, very nice. Haya, hapa tuko na Nissan B12 ina go for 199,000 Kenyan shilling. Kenyan spirit. Lakini kagari kazee hii siwezi kuambia tununue ati ikuwe kama buy and drive. No, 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 nitakuwa na kudanganya. Hii nunua kama project car. Yani you will do a lot of things. Body it needs work. Hii kioo ya nyuma kama ukiangalia hapa it needs work. Hii siwezi kuambia. Mileage ameweka 360, but hata 360 jabiti hivyo. So ndizo hizo details just in case you need a project car. Hii ni moja. So hii siwezi kuambia ununue ati daily use. Nitakuwa na kudanganya. So wacha tuangalie another old school hapa. Hii ni Mercedes Benz 200 and price ni 550 just in case you wanted a classic. This is a car you can consider. Unaona venye inakaa, navy blue in color. Yeah, ndizo hizi details. Price ni 550. It's a very good classic, 2000 cc. It's a bit forgiving. Yeah. Viti nimeona ni leather, so lakini amefunga. And then inakuja na hiyo, watu wanaijua. Unaona? Very nice. You should consider this one. So hii inaitwa Pajero IO. This is a KCM na ni gari mi wanasema ni gari poa sana. Unaona? Gari safi sana. Wacha tuione. Sawa. Wacha tuione, tuone venye iko. So inakaa hivi mbele. Ni automatic as you can see, na ndio hii four wheel, hii shifter yake. So nitakuwa naangalia mileage pia on the driver side. Unaona nyuma venye inakaa, and then boot space inatoshana hivyo. Very decent. I think me, by the way, kama umekuwa ukinisikiza, Hii gari nimekuwa nikiisema sema sana. It is oh, very nice. Unaona? So nyuma inakaa hivi. Decent legroom. Haya, nyuma inakaa hivi. Mbele inakaa hivi. Yeah, very nice, very clean, haina mambo mingi. So details zake ndizo hizi. Mitsubishi IO 2000 cc. Price ni 700, 700 negotiable. With what it is offering, four wheel drive, ma diff lock, manini, unaona hata hapa umechorewa hapa locks nini. Is that price making sense? Angalia ndani, hii gari ijatolewa tolewa, unaona? So it's a very good car. Mi naona we should consider this. Inakuja na all terrain tires as you can see, yani, na naona imeandikwa UNEP 155K. Is it an X something? Yeah. So it's a very good car. Yeah, very nice. Hapa tuko na Vitz KBZ, ni zile Vitz za kwanza kwanza. Hii hata imekuwa repainted. Nimeona mahali iligwaruzwa. Nacheki hiyo amount of filler yenye iko nayo. Ay. So ina go for 595. I think it's expensive. No, it's not worth that price. So 585 G Touring 585. I think it's exaggerated. 650. I think a lot of cars ziko exaggerated, a bit exaggerated. Yeah. So nimeona B15 ingine hapa. B15. Lakini hata paint job imefanywa iko so shoddy. Angalia kama hapa. Hii haiwezi. Haiwezi, haiwezi. Haiwezi, haiwezi. Haiwezi. So 800K. Niwaonyeshe hii Mitsubishi Pajero old shape. Acha niwaonyeshe. So inakaa hivi, inakuja na bull bar. Hii ni ile yake if you know it. Yeah. So 800K inakuja na roof rack. So ndizo hizi details just in case you are interested. Ndizo hizo details. 2007 year of manufacture, 2700 cc. Yeah, I think that is petrol. Yeah. Acha tu, it is locked. Yeah, it is locked. So hapa kuna one door. Hii sijui ni gari gani. Toyota Celica. Toyota Celica. So inakaa hivi. It looks sportier. Yeah, it looks sportier. But ni kama kamepitia mengi. Ni kama kamepitia mengi. Unaona hapo? So here are details about the Celica. That is not my preferred and my most preferred car. Ningekwambia tu with that budget ununue another car. So twende mbele, twende mbele tuone more and more cars. Lakini I'm coming to the end of this video. Sijaridhika sana. 530, 530. Yeah. Acha nione hii Carina. Carina. Naona body iko sawa. 530, 530. Acha tuone hii Demio. Sijaridhika, ziko juu juu. Naweza sema yeah, wacha niache mingi. So yeah, that's it guys on this episode. So if you've been looking for a car, I hope you have found. Kama hujapata, subscribe ndio next time Nikileta usikose. You know, every Sunday it doesn't look the same. Leo inakaa hivi, kesho inakaa different. So subscribe, ndio next time usipitwe na gari kama hizi, si ndio? So that's it. Call me if you are interested in any unit. I will appreciate, si ndio? Without much say, bye.